Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Wanasema kupanga ni kuchagua, na kumekuwa na baadhi ya watu ambao wanapanga vitu vikaenda kombo, lakini kuna wengine ambao wanapanga na mambo yakawa yamenyooka. Kumekuwa na swala la vijana wengi sana kulalamikia kuto kuwepo kwa ajira ama kutopata ajira mara baada tu labda ya kumaliza vyuo na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna wengine ambao wanaamua tu kujiajiri katika maisha yao na wakajikuta wamepambana na wakatoboa. Vijana wanasema hivyo, maisha yakaenda. Leo tumemtembelea kijana ambaye ameamua kujiajiri yeye mwenyewe na ni fundi cherehani. Hivi tunasema fundi cherehani ama fundi kushona?
Fundi kushona?
Au fundi nguo?
Mi fundi kushona au nguo? Fundi kushona.
Fundi kushona. Sio fundi nguo, sio fundi cherehani.
Mi fundi kushona.
Sawa. Tumemtembelea fundi kushona leo. Tutakuja kuzungumza naye atuambie aliwezaje kuingia kwenye hili jambo, ajira hii, kuweza kujiajiri yeye mwenyewe, lakini pia amekuwa akisaidiaje watu wengine ambao pengine wamekuwa wako mtaani wanatamani kupata ajira, lakini yeye ameamua kuwatizama zaidi watoto wa kike kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kuwafundisha ufundi huu, tunasema ufundi kushona ama fundi nguo, sio? Yes, anapatikana maeneo ya Mkanaledi, stendi kabisa huku, stendi ya mabasi ya Mkanaledi, barabara kutokea barabara kuu ya kutoka Mtwara kuelekea Dar es Salaam, una barabara hii ya lami ambayo inaelekea kwenda kutokea Mjaleni. Faida Online TV tumefika hapa na tumekuandalia taarifa hii. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nyuma ya kamera niko na Habiba Mpimbita. Baki nami.
Baada ya kumaliza shule nikaingia kwenye hizi issue. Nilipoingia kwenye hizi issue nikapambana, nikajifunza ndani ya mwaka. Nilifunza kwa mafundi wawili ndani ya mwaka. Baada ya kumaliza hapo nikaanza kutafuta ofisi. Ofisi, nashukuru Mwenyezi Mungu Baba alininunulia mashine moja. Baada ya kununulia ile mashine nikaanza nayo kazi kule kijijini. Kweli kule nikafanikiwa, nikanunua mashine ya pili. Kweli kule nikapambana, lakini nikaona kule kijijini ule mzunguko ni mdogo.
Yes, kwa sababu kijijini.
Yeah. Nikaamua kupiga hatua nyingine kutoka kule kuja hivi. Wakati natoka kule kuja hivi, sikutoka mazima, yani kutoka tu na mashine zangu kuja hivi, hapana. Ila niliondoka mimi kama mimi, nikaja hapa town, nikaanza mishemishe nyingine, lakini nikapata mashine moja kwa bla zangu mmoja hivi. Akanipa ile mashine. Ile mashine baada ya kunipa, nilianza nayo hapa kufanya kazi. Unaona? Ile mashine ilikuwa moja bro. Huwezi amini, nikapambana mpaka sasa hivi kama unavyoona hapo.
Sio kitoto, na hizo zote unamiliki wewe.
Mimi, yani mimi ndo fundi mkuu hapa na mimi ndo mashine hizo zote sita hizo. Yaani kutokana na umri na hizi mashine kwa haraka haraka huwezi kuamini. Lakini inawezekana. Unajua kila kitu ni kusubutu. Na unaposubutu lazima uweke na misimamo ya aina fulani hivi. Mfano mimi naweza nikapata kitu chochote ambacho nakipata lazima niweze kukigawanya. Unaona? Najua hii pesa kwa ajili ya pango ya hapa ofisini, hii pesa kwa ajili ya pango mimi mwenyewe, hii pesa kwa ajili ya chakula, lakini pia ofisi na lindaji. Unaona? Hizi mashine nimezinunua mimi mwenyewe kwa mkono wangu mimi, sio kwa kukopa, sio nini, ila fedha nimeitolea hapa, nimeitolea ofisini hapa hapa. Lakini kingine, unajua wakati unafanya kazi kuna kitu kuridhika, yani kusiwepo kwa haraka. Unaona? Shoti mimi wakati naanza ilikuwa siku labda napata 3000, 2000, siku sina hela, unaona? Ile hali nikaendelea kwa sababu ukija kuangalia hapa chini Mkanaledi watu wanakuwepo hadi saa 6 za usiku. Kuna wengine wanatoka Dangote kazini kwao, sijui wapi maofisini kwao, wanafika hapa saa 12. Ndio muda ambao wao wanaupata kwenda kuchukua nguo zao kuzileta hapa kazini. Na ndio muda ambao mimi nautumia vile vile kuongeza kipato ambacho cha siku. Unaona? Kitu cha kwanza ni kujituma brother. Kwenye hivi vyote kitu cha kwanza ni kujituma. Ukijituma Mwenyezi Mungu anakuona, atakujalia. Wanakuja kuomba hapa baada ya kuona kazi zinavyofanyika, harakati za kazi, kazi zinapatikana. Kwa hiyo unajua mwanafunzi huwezi kumpeleka sehemu ambayo wapo tu wamekaa kaa. Lakini pia juhudi za fundi pia. Unaona mtu anakuona akasema mwanafunzi ukimpeleka pale anapata kazi, yani anapata kujifunza kile kitu ambacho kinahitajika kwa sababu kazi zinapatikana. Yeah, kwa hiyo wanakuja kuomba. Wanapokuja kuomba, mimi kabla sijawakubalia kwanza nawapa masharti ya kazi kwangu. Maana yake cha kwanza sihitaji uzembe, unaona, heshima kitu cha umuhimu, unaona. Lakini pia yani hatupendi ugomvi ugomvi, unajua tuko na wateja wengi wengi. Sio na kutoka huko unaanza unafika hapo unaanza kukasirika, mteja anakuja umkaribishi na kwa sio fresh. Unaona? Kwa hiyo nikishawapa hayo masharti wao wanaangalia, unaona, yanawafaa, wanakuja, wengine wanapotea.
Mpaka sasa hivi wamesaidia wanafunzi kama wangapi wa kike tangu umeanza kuwasaidia?
Tokea nimeanza, manake walioondoka tayari au
Yes, yani wote ambao mpaka wameondoka huko na nini?
Ya walioondoka manake wapo na maofisi yao, si ndio? Wanafunzi ambao wako na maofisi yao wako wanne. Wako wanne watoto wa kike. Wa kiume wako wawili. Au nao wapo na ofisi zao. Manake na wanafunzi sita ambao wako na ofisi zao.
Yani ambao wametoboa kupitia wewe.
Ya, yani hapa sasa hivi wanakuja kunisalimia. Unaona?
Kupata viposho posho nini?
Ndio kama hivyo. Unaona, wanakuja kunisalimia tu, ya, kunisalimia, lakini ofisi zao zipo.
Posho muhimu, wanakuja kuleta leta viposho posho. Sawa, lakini ukipiga hesabu na hiyo makusanyo yako kwa mwezi mzima ukaweka pale, sio unaweza kufanana kabisa na yule ambaye anaenda analipa mwisho wa mwezi anafanya kazi serikalini.
Yeah, bila shaka inaendana na naweza nikasema hata naweza nikazidi kwa namna fulani, kwa sababu mimi sina guarantee, unajua? Yani kwamba sina ile kwamba kesho nitapata 10,000. Hapana. Yani ipo siku nitatoka na 5,000, ipo siku nitatoka na 50,000 na kuendelea.
Yes. Kuna vijana wengi ambao wamemaliza vyuo kwa sasa hivi. Mtu akishamaliza chuo ana diploma, ana certificate, ana masters, anasema mimi najivunia vyeti vyangu, nasubiri kazi kutoka serikalini. Na yupo tu mtaani unakuta miaka miwili mitatu inakata.
Cha kwanza, yani wakishatoka chuo, neno chuo itabidi ishie chuoni. Na wanachuo wengi ndo wanafeli hapo. Yani kutoka chuoni na wakaondoka na neno mimi mwanachuo. Si unajua ile?
Anaingia nao mtaani.
Yeah. Ile mwanangu, mara nyingi washikaji wengi, wanachuo wengi wanafeli hapo. Yaani kutoka chuoni na kujiita mimi mwanachuo, unaingia mtaani unajiita mimi mwanachuo. Unaona kuna vitu vya kuvifanya vipo vingi. Kwa hiyo cha kwanza ni kujitoa. Yaani kujitoa kwamba mimi, yani ninaporudi chuo, yani ninapotoka chuo, maana yake neno chuo liache shule, liache kule. Kwa sababu ukishaingia mtaani kuna maisha mengine sio ya chuo tena.
Kitu kikubwa ni uthubutu. Ukimaliza chuo usikumbatie vyeti ndani, jaribu kuwa na uthubutu ili kuweza kusaidia pia kupata ajira yote ambayo inaweza kusaidia wewe mwenyewe. Mpaka kufikia hapo tumefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni wale wale watu wa field. Nyuma ya kamera Habiba Mpimbita. Asante na kwaheri.